Miongoni mwa vitu ambavyo vimezua mishangao sana kwenye interview ambayo imefanyika ya The Switch pale ambapo Babu Tale amekutana na Founder TZ. Sasa swali ni kwamba Babu Tale alikuwa anajiuliza kwamba Founder TZ ametoka Kigoma amekuja Dar. Sasa wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Founder amekuja na watu wengi sana ambao ni gang ambayo yote imemfuata Founder TZ. Babu Tale akawa amejaribu kutoa maoni yake kwamba Founder TZ atakapokwenda shule itabidi wale watu ambao wamekuja na Founder TZ wapungue, yani kwamba warudi Kigoma na wamwache Founder Dar aendelee na shughuli zingine, kwa sababu wao wameshamfikisha Dar, basi jambo la kufanya ni kuweza kurudi kule Dar. Na kabla ya hapo Chege ni msanii pia ambaye anatokea Kigoma na aliweza kumtafuta Babu Tale kusema kuwa kwamba kama Founder TZ hana pa kufikia basi naomba aweze kufikia kwangu. Na Babu Tale kipindi anaambiwa na Chege alikuwa na Diamondplatnumz kwenye show huko nchi za nje, lakini baada ya kurejea Tanzania Babu Tale aliweza kukutana nao na kuweza kuwauliza leo kwenye interview kwamba wanakaa wapi, na wenyewe wakasema kwamba wanakaa Gongo la Mboto na wamepangisha chumba ambacho wanakaa kwa miezi miwili na kila mwezi ni shilingi 35,000. Sasa Babu Tale ameweza kuwaambia kwamba cha kufanya sasa hivi wanatakiwa warudi Kigoma na wamwache Dogo Founder hapa Dar na aweze kufanya mambo ambayo yeye anatakiwa kuyafanya, yani kwenda shule na kufanya harakati zake za kimuziki. Lakini miongoni mwa watu hao ambao walikuwa wameambatana na Founder TZ ambaye alikuwa anajiita yeye kama ni manager, alikuwa akiweka ubishi kwa Babu Tale kwamba yeye ndio manager na anatakiwa awe na Founder TZ. Babu Tale akamjibu kisomi kwa kumwambia kwamba basi kama ni manager weka hela na mimi naweka hela, ili kama hela ikizidi basi huyo ndo anaweza akamiliki msanii. Lakini sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini gang kubwa wamekuja na Founder TZ ili kuweza kuwa naye hapa Dar. Lakini kitu ambacho kinashangaza sana ni kwamba watu wamekuja wengi na dogo ni mmoja. Sasa Babu Tale alikuwa anajiuliza imekuwaje watu wote hao wamekuja kwa mtu mmoja. Hivyo alijaribu kuwashauri kwamba kisaikolojia kwa mtu ambaye anajitambua anaweza akamwacha dogo Dar na yeye akaendelea na maisha yake mengine, kwa sababu maisha haya ni ya Founder TZ, sio maisha yao ambayo wao wanataka kufanya kama walivyopanga. Sasa hii ni ZTV, cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, kulike video zetu, comment pamoja na kushare.